Allahi taala wa barakatuh. Baada ya kumaliza funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiangalia falsafa ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kama marathon, ni ibada ya mwezi mzima, ibada ya mwezi mzima ambayo ibada kama hii kwa yule mtu aliyefanikiwa ndiyo anastahiki kusherehekea sikukuu ya leo, kwa sababu katika maisha yetu tukiangalia kwa makini, mahali popote penye lengo, mtu akiwa na malengo yake muhimu na akayaendea mbio, anapoyakamilisha malengo kama yale, basi yeye anastahiki kusherehekea kwa sababu amefikia yale malengo yake. Sawasawa kusherehekea yeye kama yeye mtu binafsi, au kusherehekea pamoja na familia yake au pamoja na jamii yake. Hili liko wazi katika maisha yetu. Kwa hiyo tukiangalia ibada ya sikukuu sawasawa ni Idul Fitr au ni Idul Adha, ni baada ya zile ibada zilizofanyika zikiwa zimeshakamilika, sawasawa ni katika mfumo wa haji ambapo waumini wameshamaliza haji, wamemaliza zile harakati, kwa hiyo malengo yaliyokusudiwa wameyafikia. Ndipo pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alladhi ja'altahu lilmuslimina ida, wewe ndio uliotuwekea idi baada ya kumaliza marathon kama hii, baada ya kumaliza ibada kama hizi. Kwa hiyo ndio tunastahiki kusherehekea, kwa sababu tukirudi kuangalia siku kama siku hazina tofauti, siku zote ziko sawa, kwa sababu jana na leo kuna tofauti gani? Isipokuwa yale matukio yatakayotokea ndani ya ile siku, ndio ile siku inastahiki kupewa ile thamani kutokana na yale matukio yaliyotokea. Na ndipo sisi sawasawa katika maombolezi ya maimamu wetu na mtume wetu sallallahu alaihi wa ali, tunaomboleza kwa sababu zile siku zimebeba mambo mazito ndani yake yanayostahiki kuombolezewa au kuombolezwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatuombolezi kuhusu siku kama siku, bali tunaomboleza yale matukio yaliyotokea ndani ya ile siku. Kwa hiyo tunapokuja kusherehekea sawasawa ni Idul Fitr, Idi ambayo tumemaliza funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tunapokuja kusherehekea, tunasherehekea kitu gani? Ni muhimu sana tujiulize, je, yale malengo yaliyokusudiwa tumeyafikia au hatukuyafikia? Je, tunasherehekea kama wanavyosherehekea wengine katika siku zao kwa sherehe zisizofaa? Kwa sababu ikiwa tutakuwa tunasherehekea kama wengine wanavyosherehekea, basi itakuwa sisi na wao hatuna tofauti. Itakuwa zile mbio zote ambazo tumekwenda katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tumekuja kuziharibu kwa siku moja, kwa sababu falsafa ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwanza ni kutupa uwezo mkubwa sisi wa kuweza kuzimiliki nafsi zetu. Pale popote unapotaka kuiambia nafsi yako hapa usifanye na hufanyi. Lakini ikiwa kweli tutakuwa tumeweza kufanya hivyo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kisha tukaja tukaharibu ndani ya hii siku moja, basi itakuwa sisi hatukuyafikia yale malengo tuliyotakiwa tuyafikie na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndipo baadhi ya ahadithi zinasema baadhi ya maimamu walipowapata watu wanasherehekea ndani ya sikukuu ya Idi, Maimamu wakawa wanashangazwa wakisema kwa kuwa hii ni siku inayostahiki kusherehekewa na wale watu ambao wamekubaliwa ibada zao ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na ikiwa itakuwa watu kama hawa hawakukubaliwa ibada zao, basi hawastahiki kusherehekea. Kwa hiyo hata ikiwa tulifunga katika lile daraja la kwanza nilosema, alal aqali kukaa na njaa, kukaa na kiu, kutofanya yale mambo 10, basi inshallah tusiharibu leo tukenda tukafanya sherehe ambazo hazistahiki kusherehekewa. Kwa sababu kitu cha kwanza ambacho ni muhimu sisi kinachotakiwa tufahamu, kwa kuwa hii sikukuu ni sikukuu kwanza ya umma wa Kiislamu, wamepewa ruhusa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusherehekea kwa pamoja, kuwa pamoja, kufurahika kwa pamoja, kwa maana ni sikukuu ya kudhihirisha mapenzi kati yetu, ni mapenzi ya roho, si mapenzi ya kuonyeshana tabasamu kwenye nyuso na hali ya kuwa ndani ya nyoyo zetu tuna chuki na tuna mambo tofauti tofauti ambayo yametufanya sisi tuchekeane surani tu peke yake, lakini ndani ya nafsi zetu hakuna mazuri kama hayo. Kwa hiyo ni lazima tuzifahamu hizi sikukuu zetu kwa umakini. Tukishazifahamu basi sisi tutaweza kweli kuingia katika wale wanaostahiki kusherehekea, kwa sababu tunaambiwa ni sikukuu ambayo inayostahiki iwe inampelekea mwanadamu kufikiria kwa kuwa mimi je, ni yule niliyekuwa kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani au nimekuwa mwingine? Kwa sababu tulitakiwa, kwa sababu kama al-Imamu Sadiq au al-Imamu al-Baqir salamullahi alayhim waliposema, isiwe siku yako kabla ya Ramadhani ni sawa na siku yako ya Ramadhani, kwa maana ni lazima tubadilike. Je, tuko tayari kubadilika? Ikiwa tutakuwa hatuko tayari kubadilika kama umma, basi itakuwa tumekuja kusherehekea kama wanavyosherehekea wengine kuvaa nguo mzuri, lakini hakuna mabadiliko, basi itakuwa sisi haina maana wala haina faida ya kusherehekea sikukuu ya Idi. Kwa sababu ni lazima tubadilike kifikra, tubadilike kimitazamo, tuziangalie hizi sikukuu zetu, sio sikukuu za kuvaa nguo mzuri na kula chakula kizuri, ili hali ya kuwa nafsi zetu bado ni chafu, ili hali ya kuwa hatupendani, hali ya kuwa hatuko tayari kupiga hatua kwenda mbele. Ikiwa itakuwa haya hatujaweza kuyakamilisha, basi itakuwa Idi hii haina maana. Na ndipo pale, hebu tuangalie katika Idul Hajj au Idul Adha, tunaambiwa umma unaposimama kunyanyua sauti zao kwa pamoja kumuitikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, labbaika Allahumma labbaik, kwa maana wamemuitikia si kwa ndimi zao, wamemuitikia kwa nyoyo zao. Inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffa kaannahum bunyanun marsus. Iwe tumesimama kitu kimoja, sauti moja, nyoyo zetu zimelenga katika lengo moja ambalo limetufanya sisi tusherehekee, basi hapo ndo inastahiki tumuitikie Mwenyezi Mungu Allahu Akbar, Allahu Akbar kwa pamoja. Na ikiwa sote tumevaa nguo mzuri, nguo safi, nguo za kupendeza, mpaka yule adui yetu kweli ahisi kwa kuwa hii sauti ya Waislamu imetoka ndani ya nyoyo zao na wameamua kubadilika. Lakini bado hatujaamua kubadilika. Ndipo juzi nikimsikiliza mmoja katika watangazaji muhimu akizungumza akisema kuhusu umra iliyofanywa ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, zaidi ya milioni watu waliokwenda umra, Akawauliza, umra gani hii ambayo watu wanakwenda kule kuifanya ibada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hali ya kuwa huku ndugu zao Palestina wanauliwa kiholela, wanazinyanyua sauti zao wakisema labbaika Allahumma labbaik, lakini labbaika hiyo ni ile labbaika ambayo haina natija, adui watuchezea hivyo hivyo. Itakuwa ina maana gani? Au itakuwa kuna falsafa gani sisi tusherehekee? Itakuwa tuna tofauti gani sisi na hayawani? Kwa sababu itakuwa tunasherehekea kwa ajili ya kula na kuvaa nguo nzuri. Itakuwa bado hatujaamua kusherehekea. Tulivyoambiwa na Mtume sallallahu alayhi wa ali ndani ya khutba ya Shaabani hii, tumesisitizwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na ndani ya sikukuu, kwa sababu ile furaha umma kama umma ituenee sote. Yule mjane aihisi furaha kama hii na aishi ndani ya furaha kama hii, iwe ni furaha iko ndani ya maisha yetu sikukuu kama hii, kwa maana iwe siku zote, kila siku ambayo hakuwasiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iwe ni sikukuu. Kila siku ambayo tutakuwa tunamtii Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala iwe ni sikukuu. Sikukuu hii iwe tunasherehekea umma kama umma, sio mtu kama mtu kusherehekea kwa kula, kusherehekea kwa mambo yasiyofaa, kusherehekea kwa mambo yanayomuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, tunasherehekea tunawakumbuka wajane? Je, tunasherehekea tunawakumbuka mafakiri na maskini? Je, tunasherehekea tunawashirikisha ndani ya sherehe zetu mayatima? Je, hawahitaji wao kusherehekea na sisi? Je, hawahitaji wao kuvaa nguo nzuri kama sisi? Je, hawahitaji wao kula chakula kizuri kama sisi? Ikiwa haya kwa sababu hawa wametoka ndani yetu, kama Mtume sallallahu alayhi wa alihi anavyotuambia, fuqaraakum aitamakum, ni wenu si wa mwingine. Mafakiri ni wetu, maskini ni wetu, mayatima ni wetu. Ikiwa sisi tutakuwa tumekuja kusherehekea hawa hatukuwaangalia vile inavyotakiwa, basi itakuwa sherehe zetu hazina faida, itakuwa bado hatujakubali kubadilika. Ni lazima tukubali kubadilika, iwe sisi tuliokuwa jana ni tofauti wa sisi wa leo, iwe sisi ni wengine. Ndipo utapata hizi falsafa zinazoletwa ndani, mfano ya sikukuu ya Ijumaa, sisi tunaita kwa kuwa ni sikukuu, kwa sababu umma unakutana na unanyanyua sauti moja, kwa kuwa uko tayari kusimama kama anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi safa. Tuwe ni umma mmoja wenye sauti mmoja, tuwe ni imara na madhubuti kama yale majengo yaliyokuwa imara yenye misingi imara, na ndipo tutakuwa tumefanikiwa kuzisherehekea sikukuu zetu. Ni lazima tujiulize kila mmoja wetu kwa kuwa tuko tayari, lakini mimi ninasema 100% hatuko tayari. Mpaka leo misikiti tunayoswalia yote si yetu. Wenyewe wakitutoa inabidi tukatafute misikiti mingine tuswali. Tumeshindwa sisi kama umma. Tumeshindwa na nini? Kwa nini wengine hawafanye? Hatuna msikiti hata mmoja wetu, ardhi za watu. Ima matajiri wenyewe wamejenga, sisi tunakuja kuswalia kwenye ardhi za watu. Wenyewe wakiamua wataka misikiti yao, inabidi tuwachie misikiti yao. Kisha tuseme tumebadilika. Kesho tukija tukitolewa tutakwenda kuswali wapi? Tumebadilika wapi? Tunaponyanyua sauti zetu tunyanyue kwa sababu sisi tumeamua kuwa huru. Tumemwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa kuwa sisi hatutokuwa waja wa mtu mwingine isipokuwa wewe peke yako ya Rabbi. Na yeye ndio ametuachia huru na akatutaka tuwe huru, tusikubali kupelekwa na wengine kama vile wanavyotaka. Kisha mwisho ndo inakuwa sisi tuko kwenye mifuko ya matajiri, inabidi tufanye kile wanachotaka wao. Kisha tuambiwe ni umma kama umma, tuambiwe ni umma tumebadilika, tuambiwe ni umma tunastahiki kuja kusherehekea. Tunasherehekea nini? Si tunajidanganya. Haina faida kusherehekea.
Ikiwa inastahiki tusherehekee, tusherehekee kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali alipohama kwenda Madina, alijenga msikiti wake mwenyewe na wakajenga kwa mikono yao, kila mmoja alibeba bloki yake, na mwenye kujenga kwa kujenga, mwenye kuleta simiti, na wakaamua kusimamisha chao kama chao, umma kama umma.
Swali ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Lakini sisi bado hatuko tayari. Ni mambo ya kusikitisha, kwa sababu haya nayasema ni mambo tuko nayo, tunaishi nayo, na tunafahamu kuna sehemu nyingine tulikiishi ni zetu wenyewe, wamezichukua zimekodishiwa wengine wasiokuwa Waislamu. Ni kwa sababu hatuna chetu, kisha tunajivunia kwa kuwa sisi ni umma wa Kiislamu, tumekuja kusherehekea Idi. Idi gani? Sikukuu gani? Ina maana gani kusherehekea sikukuu kama hizi? Kisha tukitoka tunakuwa watumwa watu wengine, tunakuwa ndani ya mifuko watu wengine, inakuwa hatuwezi kufanya chochote mpaka wengine watake tufanye kile wanachotaka wao. Leo mafakiri wetu na mayatima wetu na maskini wetu mpaka mwingine aje awasaidie, sisi hatuwezi. Kisha tujiite umma. Umma gani? Hatuko tayari kubadilika. Mwingine asipotupa basi mayatima wetu watakaa njaa, na sio kwa kuwa hatuna, tunazo, hatutaki kwa sababu hatujaamua kubadilika. Tunapotaka kubadilika utapata tunabadilika. Tunapotaka kuyafanya yetu tunayafanya, lakini kwa haya hatuko tayari. Kwa hiyo itakuwa tunajidanganya bure. Tukija tukipiga kelele labbaika Allahumma labbaik, twamuitikia, itakuwa ni kama wale wanafiki wakisema amanna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwaambia kwa kuwa qulu aslamna walamma yadkhulil imanu fi qulubikum, hamujawa na imani, imani hazijaingia ndani ya nyoyo zenu. Kama zingekuwa imani zimeingia ndani ya nyoyo zenu, basi mungekuwa ni waumini, sio Waislamu. Lakini sisi tujiite ni Waislamu na tumekuja kusherehekea sherehe kama wanavyosherehekea watu wengine sherehe za kawaida, kwa kuwa tumekaa na njaa mwezi mzima hivi sasa alhamdulillah tumeruhusiwa kula, basi tumekuja kusherehekea. Itakuwa haina maana sisi na hayawani itakuwa tuna tofauti gani? Kwa hiyo ni lazima tubadilike umma kama umma, tujitambue umma kama umma, tujue kwa ni malengo gani tuliyotakiwa sisi tuyafikie, kisha ndo tuje tusherehekee. Kwa sababu malengo ikiwa hatujayafikia haina maana kusherehekea. La'allakum tattaqun. Kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Hebu tuangalie sifa za muttaqina ni aina gani zimetajwa ndani ya Qur'ani na al-Imamu Ali salamullahi alayhi, khutba kamili na pia khutba nyingine ndogo ndogo, na katika kalimat qisar akiwazungumzia muttaqina. Tuangalie muttaqina ni watu gani? Usiku wanapokuwa kwenye ibada, wanaposimama kumwabudu Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, fasafuna aqdamahum talina liajzai alquran, wanamnyenyekea kwa sababu ni yeye peke yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anastahiki kuabudiwa. Na wanapoingia kupambana na maisha, wanapambana kwa kuwa wanastahiki wayajenge maisha yao wao umma kama umma. Na ndipo paka ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimwambia Mtume sallallahu alaihi wa ali, basi alal aqali kiuchache musiwe munataka kuuhuisha usiku mzima, kwa sababu usubuhi munapambana kutengeza maisha, basi alal aqali thuluthi. Kiuchache, si lazima muuhuishe usiku mzima na usubuhi munataka kupambana. Thuluthi moja. Hii inaonyesha kwa kuwa usiku walikipambana kumwabudu Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu inatakiwa yeye ndio peke yake anastahiki kuabudiwa, na usubuhi wanapambana kuyatengeza maisha yao umma kama umma. Kwa hiyo tujitahidini kubadilika, tujitahidini tuwe umma kama umma, tuwe sisi kweli tunadhihirisha nguvu zetu, tunadhihirisha umoja wetu kwa vitendo vyetu. Tuamue kubadilika, iwe mwakani inshallah tuswali ndani ya misikiti yetu ambayo tumeijenga kwa mikono yetu, hatukusaidiwa na mtu, hatujachelewa. Hebu tujiulizeni, kila mmoja wetu, niliuliza hili swali siku ya Lailatul Qadr, kila mmoja wetu tujiulize, kwa kuwa kweli mimi haya ninayoyafanya, ikiwa mimi niko radhi nayo, Je, Mola wangu uko radhi nayo? Ni muhimu sana tujiulize. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haridhiki na matendo yangu, kisha mimi naridhika, basi mimi nitakuwa nimeingia katika safina ya munafiqin, itakuwa haina maana. Nasoma Qur'ani, najilani mwenyewe kwa sababu nastahiki lana. Kwa hiyo ni lazima tubadilike, tuwe umma kama umma, tuhakikishe kwa kuwa sisi kweli ni kama vile anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la'allakum tattaquna, kwa kuwa sisi kweli tumekuwa wacha Mungu, ndio tumestahiki kweli kuisherehekea hii siku, kwa sababu tumekubali kubadilika. Sisi tuliokuwa jana kama mwezi kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, sisi sio wa jana, sisi ni wa leo. Kwa hiyo hatujachelewa. Kila mmoja wetu ajiulize haya maswali ili aweze kufikia natija. Kwa sababu tukiangalia hata baadhi ya maulamaa wanatuambia, hebu tutazame hii sikukuu, wewe ukiangalia wanasherehekea mwenyewe kama anavyosema as-suada wal ashqiya, watu ambao ni wale watu wema, tuseme watu wema wanaisherehekea sikukuu hii na watu waovu wanaisherehekea. Sasa ikiwa itakuwa sote tunasherehekea, tofauti sisi na wao ni ipi? Si lazima ipatikane tofauti sisi na wao. Ikiwa itakuwa hakuna tofauti, basi sisi pia tutakuwa tumeshaingia katika ashqiya, wale watu wajinga. Ni lazima sisi tuwe tofauti na wao, iwe ni katika wale watu suada ambao kweli kama tulivyoambiwa na maimamu, kwa kuwa ni wale watu kweli wanaostahiki kusherehekea kwa sababu amali zao za mwezi mtukufu wa Ramadhani zimekubaliwa, na ni katika wale watu ambao hatumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni watu ambao tunastahiki siku zote tusherehekee. Kwa hiyo ni lazima tujipambanue, tujiweke kando na hawa watu ambao wao ni watu wajinga, watu mapite, watu wasiojifahamu, watu ambao wanasherehekea pia wanasherehekea wenye akili na wasiokuwa na akili, wanasherehekea watoto ambao pia hawajui zuri hawajui baya, wanasherehekea na watu wazima. Sasa sisi na wao tuna tofauti gani ikiwa sisi tutakuwa tunafanya kama wao? Au ikiwa sisi tutakuwa sherehe zetu ni sherehe za kula tu, itakuwa pia ina maana gani? Kwa hiyo ni lazima tubadilike, tuhakikishe kwa kuwa sisi sherehe zetu ni za muttaqun, ni wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao tumefika katika ile daraja ya tatu, kwa kuwa hakuna tunachokifanya isipokuwa ni kwa ajili ya radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wajadtuka ahlan fa'abadtuk, si abudu kwa kuamini mfanyi biashara nitakao nilipe, si kuabudu kwa sababu kesho uende ukanitie peponi. Hapana, nimeona kwa kuwa wewe unastahiki ni kuabudu, ndio nikakuabudu. Kwa hiyo tufike kwenye daraja kama hii. Tukishafika kweli sisi ndio itakuwa tumeidiriki Ramadhani kisawasawa, na itakuwa kweli tumejua maana ya Idi na falsafa ya sikukuu ni nini. Kisha kwa kumalizia, kuna jambo moja pia muhimu sana yatakikana tulizingatie, kwa sababu imekuwa leo kutembeleana familia ilikuwa mara nyingine hatutembeleani mpaka sikukuu, na hii sikukuu pia tumeacha kutembeleana familia kwa sababu tumekuwa twasema ni sikukuu za watoto wadogo. Hatutembeleani siku zote, pia sikukuu tusitembeleane ya Rabbi. Hii ni katika falsafa. Haya mahaba tunayoyasema yachanganye kila mmoja wetu, kama tunavyoangalia mafakiri ikiwa kweli tutakuwa tunawaangalia, kama tunavyoangalia mayatima kama itakuwa tunawaangalia, kama tunavyoangalia wajane kama itakuwa tunawaangalia, basi pia na familia zetu tuhakikishe ni moja ya sunna ambazo zimehimizwa sana ndani ya Uislamu, ndani ya sikukuu hii, yawe yale mapenzi ya familia, watu wawe wanatembeleana. Ni muhimu sana, tusiseme ni sikukuu ya watoto. Hakuna sikukuu ya watoto. Ikiwa kwa mwaka mara moja pengine au na Idul Adha pengine tunatembeleana, lakini pia tumeziacha ambazo ni sunna mzuri. Tuhakikishe kweli haya mapenzi yetu, haya mahaba yetu, huu umoja wetu ni umoja ambao ni umoja wa nyoyo, Uwe ni umoja kama anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yuqatiluna fi sabilihi safa, tuko safu moja madhubuti imara, tunayapigania matatizo yetu pamoja, tunapigana kuhakikisha kwa kuwa sisi umma kama umma tusimame kwa miguu yetu, sio kusimama kwa migongo ya watu wengine. Kesho akiinuka mwenyewe tuanguke. Umma kama umma tuhakikishe, na twaweza, twaweza, twaweza. Hatuwezi kusema kwa kuwa hatuwezi. Kwa nini wengine waweze, sisi tusiweze? Wengine wametuzidi na kitu gani? Hili swali naliuliza siku zote. Kwa nini wengine waweze? Kwa nini sisi tusiweze? Wametushinda na nini? Au tunasubiri tufike 100 ndo tuanze? Tuanze na moja ndo tufike 100. Tusisubiri 100 ifike, itafika wakati gani 100? Wala tusisubiri chansi zifike useme ngoja tusubiri chansi nzuri. Chansi nzuri gani ikiwa sisi hizo chansi hatukuzitengeza? Tuzitengeze wenyewe. Ndio tutakuwa kweli tumekubali kubadilika, na itakuwa kweli tunaisherehekea sikukuu ya Eidul Adha au tunazisherehekea sikukuu ambazo zile tumewekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo sisi wenyewe tumeisoma katika nini, alladhi ja'altahu lilmuslimina ida, kwa kuwa yeye ndo ameijalia kwa kuwa ni sikukuu, lakini baada ya kuwa sisi tumebadilika, baada ya kuwa sisi tumeyafikia yale malengo yanayotakiwa, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaweza kuyafikia ikiwa kweli tutakuwa tayari kubadilika. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina Abil Qasim al-Mustafa Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ibadallah, usikum wa usi nafsi bitaqwallah fa inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema mtume wake, na wahusieni na kujihusia nafsi yangu tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani kumcha Mwenyezi Mungu ndio kufanikiwa, ndio hii takwa inayotajwa, takwa ambayo imesifiwa sana. Tujaribuni wale wanaojua Kiarabu au kuna translate pia, tuangalie khutba ya Imam Ali salamullahi alayhi alivyowasifu almuttaquna ni watu aina gani. Hata ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyowasifu akisema baadhi ya sifa, taban sio sifa zote, anasema sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Hii ni moja sifa muhimu sana, sifa ambayo yatakiwa kila mmoja awe nayo, sifa ambayo ni moja katika sifa muhimu ya wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yamshuna ala al-ardi hauna, si watu wenye kiburi, si watu wanaojiona, si watu waliokuwa kama Karuni kuona kwa kuwa mimi nilichokipata ni kwa nguvu zangu. Hapana, ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nilichokipata kuna haki za wengine pia nishirikiane nao, kwa sababu tunaambiwa ukimuona fakiri amelala njaa, basi jua haki yake wengine hawakuifikisha. Lau ingefikishwa basi hakuna angelala njaa. Kwa hiyo yamshuna ala al-ardi hauna, tusiwe ni wale watu wenye viburi, watu wanaojiona, watu wanaojigamba, watu wanaona wamepata kwa nguvu zao. La, ni watu kweli, ni wale wacha Mungu ambao wakipita katika mambo ya upuzi, mambo yasiyokuwa na maana, mambo ambayo hayana faida, mambo ambayo ya kuwarudisha nyuma, mambo ambayo yatakuwa yanawafanya umma kama umma wasijielewe, wasijitambue, Maru kirama, watakuwa wanayafumbia macho na kuyaangalia yale ya muhimu tunayotakiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina Abil Qasim al-Mustafa Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli wa sallim ala Ali amiril mu'minin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa صل على الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
وصل على أئمة المسلمين علي بن الحسين زين العابدين ومحمد بن علي الباقر وجعفر بن محمد الصادق وموسى بن جعفر الكاظم وعلي بن موسى الرضا ومحمد بن علي الجواد وعلي بن محمد الهادي والحسن بن علي العسكري والحجة القائم المنتظر عجل الله تعالى فرجه الشريف. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، تابع بيننا وبينهم بالخيرات. اللهم فرج عنا وعن جميع المؤمنين والمؤمنات في مشارق الأرض ومغاربها فرجا عاجلا قريبا يا الله. اللهم خص إخواننا في فلسطين واليمن ولبنان وسوريا والعراق والجمهورية الإسلامية. اللهم انصرهم واحفظهم. اللهم راعيهم بعينك التي لا تنام. اللهم دمر أعداءنا وأعداء دينك. اللهم دمرهم. اللهم لا تذرهم منه، اللهم لا تذر منهم أحدا بقوتك وقهرك يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين. وصلى الله على سيدنا محمد.